Mwili huu umegundulika jana majira ya saa 1 asubuhi, na liligundulika. Unajua mtu anapoamua kujiua huwa ni rahisi, lakini wakati roho inatoka unapiga kelele. Sasa wake zao nafikiri kwa sababu hizo hizo mnazosema za haki ya binadamu sio vizuri kuwa. Mtu mmoja ambaye ametambuliwa kwa majina ya Lazaro Keolori, huyu ni Masai na umri wake ni miaka 53 na kazi yake ni mfugaji, ni mkazi wa Simanjiro. Alikutwa amefariki dunia baada ya kujichinja mwenyewe. Narudia, baada ya kujichinja mwenyewe hadi kufa. Mtu huyu alitumia kisu kidogo chenye mpini wa mbao ambacho ningependa kuwaonyesha. Hiki kisu ni kikali kweli kweli. Kwa hiari yake mwenyewe, bila kulazimishwa mwenyewe, aliamua kuutoa uhai wake kwa kujichinja hadi akafariki dunia. Jeshi la polisi liliwahi kufika katika eneo la tukio, lakini katika juhudi za kumuokoa haikuwezekana. Uchunguzi wa awali katika tukio hili la kusikitisha na ambalo kwa kweli limeleta majonzi makubwa inaonyesha ni mgogoro wa kifamilia kati ya wake zake wawili. Nipende kutoa wito kwa Watanzania na kwa Wanaarusha, pale unapokutwa na msongo mkubwa wa mawazo, ni vema waone watu wa dini, watu wa familia au wataalamu watanzue mgogoro wako, lakini kitendo alichokifanya sio kizuri. Watoto sasa wamebaki bila baba na wake wamebaki bila mume. Lakini pia tunaambiwa kwamba chanzo ni wake zake. Hawa wake zetu, hata mimi na mke, ni vema wasaidie familia kutatua migogoro kuliko kuwa chanzo cha migogoro mpaka kufikia matukio kama haya. Katika utumishi wangu mimi nimeshuhudia matukio mengi ya watu kujinyonga, lakini matukio ya watu kujichinja, chinja, chinja, chinja mpaka unakufa ni machache sana na yanaleta simanzi kubwa sana. Mwili wa marehemu tumeupeleka katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini pia ndugu wanahabari, nilipofika hapa niliwaambia kwa dhati kwamba tumedhamiria kupambana na madawa ya kulevya. Tutafanya msako wa nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, ni bandika bandua, bandua bandika. Kwa kipindi cha mwezi mmoja, operesheni hii kabambe na makini imeleta mafanikio makubwa. Leo hii napenda kuhakikishia kwamba tuna jumla ya watumia madawa ya kulevya na wasafirishaji 23 ambao kati yao mmoja ni mwanamke na tayari tumeshawafikisha mahakamani. Kiasi cha bangi pamoja na madawa ya kulevya ambayo tumeyakamata mpaka sasa hivi yana uzito wa kilogramu 22 na gramu 9. Lakini pia tumefanikiwa kukamata mirungi yenye jumla ya uzito wa kilogramu 35 na gramu 156. Katika operesheni hiyo pia tumefanikiwa kukamata pombe haramu ya gongo zaidi ya lita 200. Operesheni hii ni endelevu na hatutalala na hatutachoka mpaka jiji letu na mkoa wetu wa Arusha utakapokuwa shwari. Niwaombe tena wananchi wale wenye taarifa muhimu kuhusiana na watu wanaojihusisha na madawa ya kulevya na pombe haramu ya gongo, tupatieni taarifa. Na wale wanaofanya shughuli hiyo, hii inaongea kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, waache, watafute kazi nyingine. Tunasema tumewasha moto. Nadhani ndugu habari mnajua maana ya kuwasha moto. Ukiwasha moto unachoma na linabaki jivu. Niwaambie, Na ninawaambia kwa dhati, wale wote wanaofanya shughuli kama hiyo watabaki maji.